Baada ya kuondoka kule mtaani, wengi wote wamehamia hapa. Na hapa sisi tuko hapa miaka mingi zaidi ya 70, tangu 39. Hili eneo lilikuwa la mtu anaitwa John Kazamias ambaye alikuwa analima mkonge kwenda mpaka kule. Alikuwa ni mshirika wetu. Na katika kutaifisha tukabakiza ili eneo. Sisi wakatubakia eka 3 ambayo ni kama kanisa hili. Na sasa baadaye wakaingia watu kama hii jengo la pale wakajenga wana hati na upande ule. Kwa hiyo tukabakiza kadogo kunako kaona. Sasa na haka ambao tulikuwa tunaenda nako ndo wako sasa kamekuja sasa nako wanasema eti sijui barabara wanataka ukachukue. Sasa wakikachukua hapa tuna hata pa kutokea. Ndio tunayoiona hii mpaka saa hizi hatusali, imekuwa vurugu, mara wanatuchukia sisi. Hata leo father parokia alikuja hapa alishindwa kusali akarudi, saa hizi amekisha kina mume amelala.
Nani ambaye ameleta watu hao hapa? Sababu sisi hatujaleta si watu hapa. Nani ambaye ameleta? Wewe ongea kweli.
Ukweli wa hapa ni kwamba watu hata wamekiri wameletwa na uongozi wa serikali ya mtaa na diwani.
Yeah.
Hata juzi walipoambiwa waondoke, maana tulikutana na mtendaji pale kwake, wakasema kwa sababu kuna mgogoro hapa, wanasema hawa kwamba eti ni eneo la barabara sijui, basi waondoke wote ili kusudi wapimaji wapime upya ili waonyeshe mipaka hiyo, sasa wote watoke. Lakini walipopata nakala hawa wakutoka, diwani akawaambia kwamba msitoke nyinyi, kokoma hapa, kama hapa hapa. Kwa hiyo niwaona kuta watoke. Hata tunapokuja hapa watuambia mwezi kuingia hapa wala kuangalia chochote mpaka diwani awepo. Kwa hiyo ndio unaona tatizo hili wamelichukulia sijui kama kisiasa, wamelichukulia sijui nini, na limekuwa zito kiasi hicho kutatulika kwa sababu ya hiyo shinikizo la diwani, lakini hawakujileta wenyewe. Na taarifa tulizonazo ni kwamba hapa kuna muhasibu wa wafanyabiashara. Kwa hiyo maana yake wanatozwa pesa, wanalipa ushuru kila siku hapa, na hata kupata kupimiwa vibanda vinani viwanja wamepimiwa kwa hela. Kwa hiyo sio kama wamejileta, wameletwa na watu. Mpaka sasa hivi hapa kanisa sari, kwa sababu hii eneo ni jirani mno kanisa. Kwa wakishaanza bidhaa na mambo yote na ile uadui ulio nani shida iliyopo, wanafikiri mvutano huu hapa, amani haipo kabisa, na tunaomba usalama wa kamati ya usalama ituangalie kwa hicho. Hatufanyi kazi yoyote hapa mpaka sasa hivi. Kwanza ibada zifanyike. Sisi hapa tunasali na watu aina mbalimbali, tuna Waethiopia, tuna Wagiriki, tuna Warasha, wazungu wote wa ngozi nyeupe hawakaribii kabisa hapa. Sisi hata Waafrika wenyewe tunakuja kwa kuogopa ogopa. Hata father alikuja asubuhi hapa nasikia wamemtishia, wamemsikia kaondoka father wa hapa. Mimi nimesalia upanga. Kwa hiyo tunaathirika sana kwa sababu hatuwezi kusali, kwa sababu vurugu kama hizi utapita wapi? Watu wengi wanaogopa. Hata wengine kama maeneo wanaogopa hata kufika hapo. Wanasema yao watawavizia nyumbani waanze kuwaletea shida.
Naitwa Husna Nondo, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Wazo. Katika changamoto hii tumejitahidi sana katika kufanya suluhisho. Kwa hiyo katika kata yetu tulikubaliana maeneo mawili katika vikao, eneo la Benako na eneo la Kisanga, wamachinga tuwapeleke katika maeneo hayo. Baada ya kupita kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya katika maeneo yote mawili waliyakagua, lakini ikaonekana eneo la Kisanga ni eneo mwafaka, eneo linafaa, lina nafasi na halina mgogoro wowote, mpaka kwenye michoro iko vizuri kabisa.
Askofu anasema watu wanakusanya hela hapa. Taarifa hiyo unayo?
Taarifa sina ya kukusanya pesa ambayo nimemsikia sasa hivi askofu. Kwa hiyo katika wafanyabiashara hapa hakuna ambaye ameniletea malalamiko hayo, isipokuwa walikuja wamama walidai tuwapangie eneo, na eneo ambalo tushawaelekeza ni eneo la Kisanga, na eneo la Kisanga mpaka sasa hivi tushaanza kuchimba choo, ujenzi unaendelea. Mheshimiwa mkuu wa wilaya kutoka hapa pia tunakukaribisha katika eneo hilo, utaona jinsi tunavyowajali wamachinga kwenye kata yetu, lakini pia tunashukuru kwa kutuwezesha fungu la kuweza kuboresha miundombinu ya wamachinga.
Kama ambavyo tulivyoanza sisi wilaya ya Kinondoni kwamba tunashirikiana wafanyabiashara wadogo, na tumeanza mwanzo kuanzia tarehe 18 mwezi wa 9 mpaka tarehe 18 mwezi wa 10 kwa ajili ya kutoa elimu peke yake. Na baada ya hapo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akaongeza siku 12 zingine mpaka tarehe 30 mwezi wa 10, ambapo ilikuwa ni kwamba wote ambao kwa yale maeneo ambayo ni hatarishi kwenye mitaro wasiweze kuwepo, kwenye maeneo wamepitia kwa miguu wasiweze kuwepo, kwenye hifadhi ya barabara kwamba tuwapeleke maeneo ambayo tumeyachagua, kwenye barabara penyewe isiwe hivyo, mbele ya biashara ya mwenzako, kwenye miundombinu ya serikali, kwa mfano kwenye mitaro ile, lakini pia mbele ya mfanyabiashara mwenzako, vile vile mbele ya taasisi za dini, aidha inaweza kuwa ni labda ni kwenye msikiti pale au eneo la msikiti, au kwenye eneo la kanisa lolote lile. Kwa maeneo yote hayo ndio maeneo ambayo kwenye kitabu ambacho mkuu wa mkoa alitoa mwongozo wake baada ya kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais, akateka kitabu, ndio maeneo ambayo yatakiwa tusiweze kuwasumbua hayo. Nataka kusema nini? Katika maeneo haya yote Kinondoni tumeshirikiana na viongozi wa machinga, na tunapenda zoezi letu hili lisilete mtafaruku likaingia kwenye imani za dini. Na ndio maana Mheshimiwa mkuu wa mkoa alisema kwamba maeneo ya taasisi za dini yasisumbuliwe. Kwa hiyo kama ni eneo mbele kuna msikiti, eneo ni eneo la msikiti, tusiwasumbue mashehe, tusiwasumbue jamani, imani ni kitu kingine. Kama kuna kanisa tusiingie huko, imani ni kitu kingine. Na ndio maana kwenye maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa alisema maeneo ya taasisi za dini yasiende kubugudhiwa. Sasa yatokea leo hapa, sisi kama viongozi na sisi ni wazazi, nilisikia maana nikatuma viongozi wenzangu waanze, maana serikali inaanzia chini mtaa, kwenye mtaa na kata, na vikao vimeshakaa. Lakini kwa sababu nilipofika hapo nimeona nije mimi mwenyewe. Baada ya kusikia Baba Askofu alivyokuwa amekuja kulalamika kwa serikali, ameenda kwa Mheshimiwa Rais na amekuja kwangu na nimemsikia kwenye vyombo vya habari. Nikaona hapana, hawa wamachinga ndio wale ambao tumeanza nao pamoja, ni wale ambao ni waelewa. Tumeanza pamoja, tutamaliza pamoja. Kwa hiyo ni jambo la kueleweshana na kuelekezana, na sisi ni wazazi. Kwa hiyo nimekuja kama mkuu wa wilaya, kama mzazi, kusisitiza yale ambayo tulianza nayo kwamba tusiingilie maeneo ya taasisi za dini. Ile ni imani na imani huwa haichezewi. Leo wameshindwa kusali asubuhi, si jambo jema kabisa. Na ameona amesema hapa. Kwa maelekezo yangu ni kwamba twende kwenye eneo ambalo tulipita sisi na viongozi wenu na likapitiwa na likapitishwa. Liko kwa karibu na lami kabisa, hata mita 2 hazifiki kwenye lami pale. Sisi kama serikali tunataka miundombinu. Na maelekezo yangu ya leo, kazi imeshaanza pale Kisanga. Kwa hiyo kwa mkurugenzi, hasa kwa idara ya ujenzi, natoa siku 4. Sababu kazi imeshaanza muda mrefu sasa. Ile nadhani wiki ya pili pale. Toa kazi imeanza pale, mimi nimepita wiki leo ya tatu. Kwa hiyo naongezea siku 4. Labda ngoja niwape wiki, nasema siku 7 choo cha pale Kisanga kile kimekwisha kamilika. Ili ninyi ambao mko hapa muhakikishe wote mnahamia pale. Na ninyi muende pale mkapewe maeneo yenu. Wenzenu wengine tayari wako pale. Tusigombane na kanisa. Tusigombane na imani. Imani isichezewe. Sehemu ya misikiti msiguse, maeneo ya makanisa msiyaguse. Ndio maana sisi viongozi wa wilaya, nikiwa mimi mwenyewe mkuu wa wilaya, nilitembea eneo moja baada ya nyingine na nikapokea mawazo ya viongozi wa wamachinga wilaya Kinondoni, na niko nao hapa ambao mmewachagua ninyi wenyewe. Wakisema Mheshimiwa DC hapa haijakaa sawa sawa, tunayapokea. Wakisema hapa sawa, tunayapokea. Umoja tulioanza nao, asitokee mtu mwingine yoyote akaondoa umoja huu tuanza nayo, akaingiza sumu kwenye mchakato huu, itakuwa ni jambo baya sana. Na hiki kilichoanza leo cha kwenda kugombana sasa kwamba kuna chokochoko na viongozi wa taasisi za dini sio swala jema kabisa. Naomba nilikemee, na msikubali mtu yoyote kwa namna yoyote akatuchanganya wana Kinondoni. Maana mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama, nasimamia usalama wilaya ya Kinondoni. Leo unatoka nyumbani unafanya biashara kwa sababu kuna amani. Unatoka kwenda kuswali msikitini kwa sababu kuna amani. Unatoka kwenda kusali kanisani kwa sababu kuna amani. Hiyo amani ambayo unaiona hiji hivi ni tunu ambayo kuna watu wameapa kufa kwa sababu ya kuilinda hiyo amani, na wanaendelea kuilinda. Tusiwe chokochoko ya kuondoa amani ambayo tunayo. Na kama kuna mtu anachongea hili, anachochea hili, msikubali. Tuna familia, tuna watoto, tuna mama, tuna baba, tuna mashangazi, watu wanatutegemea. Ndio maana sisi Kinondoni tumeendelea kushirikiana na ninyi. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara wadogo wa machinga, tusigombane na viongozi walezi wetu kwenye imani. Twende kwenye ile eneo ambalo tulitenga sisi wenyewe kama serikali, tukishirikiana na viongozi wenu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga Zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.